Enough is enough. Enough is enough. And I want to address these two bloggers who are on the wheel pushing this agenda of Legit Manpower is fake. Legit Manpower is doing human trafficking. Get my name out of your dirty mouth and get the name of Legit Manpower out of your dirty mouth. And who the hell do you think you are? Who the hell do you think you are? Sasa wacha nikujibu cause mmetafuta attention yangu sana, niwapee ingine iwasukume for the next one week. I'm not answerable to you in any way. Okay? And not because I did not come to your platform. She is afraid. She is guilty. Hiyo platform yako iko na nini? Is it a police station? Is it a court of law? Is it a labor office? Is it an embassy? What is it? You are evil. You're paid to tarnish people's names and reputations. You're biased. Conflict of interest. You have websites, so you're trying to drive traffic to your websites. You watu wakuja watafute kazi hapo, waache kutumia agents. Convince me that you're not biased. Wakati candidate wangu amekureach out, amekueleza shida zake, you receive that call, unasikiza behind the cameras, you buy it, you judge me, then you come online alafu unakuja kuniita hapo. Sitakuja. Kama hiyo ndio inaitwa kiburi, wacha nibaki kuwa na kiburi, lakini sitakuja kwa hizo platform zenu. Kama ni kusaidia, like you're trying to say, the way you listened to them behind the cameras, you could have listened to me also. Ukiona sisaidii na hakuna kitu ninafanya, then you can proceed to come online. I even took a step of making one, just one courtesy call to one of you guys. Alafu mtu nyang'ao ya mtu takataka una shida hapo online kila saa kusema alinipigia mara nne akitaka kunihonga. Nikupigia mara nne, kwani wewe ni bwanangu? Hata wangu simpigiangi mara nne. I'm not nagging. I'm busy. I have things to do. Kwenda kabisa. And you get my name out of your mouth. Na hakuna kitu naweza fanya. Show me the worst that you can do other than kuniharibia jina. What else can you do? You paid to tarnish people's names. We have enemies, we have competitors, we have so many things that happen on in this society. Sasa ukisha post ka kitu kamoja, watu wameona ya kuride nayo, unashinda kutumiwa pesa uniharibie jina. I will not buy that. Kama kuna allegations nitakuja kuongea online, I will do it on my platform, not yours, because I did not advertise on your platform. Okay, I advertised on mine. Those candidates came to our office, we took them through the process, and we always tell them if you have any issue, reach out to the office. Mimi sijai block mtu hata mmoja. Hakuna candidate ametuambia ako na complaint tukakosa kumsaidia. We try to our level best. Hata wenye wanakuja kunianika hapo Sunday, on that same day I had talked to them and told them how far the process is. But because you want to ride on this story, unafanya four lives in a day. Na wanaume watoke kwa nyumba bwana, mtafuta kazi ya kwenda kufanya. Huwezi kuwa una shida live kutoka asubuhi mpaka jioni ukiongelelea watu hapo ndio utumiwe gifts na upate followers. Feel ashamed of yourself. This office is open every single day. Tangu mwanze kuleta hizo maneno zenu kutoka Monday, today is Friday. I've been in this office every single day. Na kama kuna solution mlikuwa mko nayo, mngekuwa mshawapatia. Mbona hamjasolve shida zao? You still coming for me ati yo Mercy tulimwanika bado hajapea kazi. Alafu vijana sasa wameshaona hata hamwasaidii, wanarudi kwangu kuniambia pole, hawakujua itafika hapo. Now you still want to ride on that one mkisema I have intimidated them. See, that's what you're doing. You're even trying to portray a picture of Qatar is not a safe country. Ati wakivijana wamesema hawataki kugoja. Process ya motorbike riders hata drivers, it is not something that inaisha within a night. It takes 3 to 4 months. Nimeona hata mwingine hapo anakuja kusema, "Oh, my husband alienda anakatwa pesa ya license," na unaandikia bloggers hapo inbox that you want to come with a pseudo account. Go and come with your main account. Why use a pseudo account? Utuambie kama drivers wanapewangwa hizo license for free. They do pay for it. Sasa vijana Monday was it Monday or Tuesday, they were to go for an interview na walipigiwa simu wakaambiwa mnakujiwa mwende interview. Did they go? They refused. Wanawatumia video ati yo nana so and so check on us. Mercy amepiga simu tukujiwe, hatujui tunapelekwa wapi, we are not safe. Qatar is a third world country and one of the safest place to be. Huko hakuna vibaka kama wale mnakaa na wao huko ghetto, hakuna thugs. Ati sasa mnafikiria nilikuwa nimetumana?
Wakikaa kwa nyumba, hatuna kazi. Wakiambiwa tokeni mwende interview, we are scared. What exactly do you want? You just need dramas. I'm not clean and I have never said that I'm clean. We face challenges. Na ninataka mnionyeshe biashara hata moja yenye haina challenges. But challenges zangu zikikuja, I try to solve them. So can you please give me space I solve my issues? And they are not going to be solved on your platform. Kama uko na shida, wasiliana na sisi. Ukiona hatujakusaidia, proceed and report to the authorities. We have authorities here in Kenya. We have a body that regulates us, not bloggers, not people who are looking for views, not people who are biased. Kila siku unapigiwa simu unarudia the same same story. Hapo ndio watu wasikiza, wa sympathize, and then the next thing what you do, mnataka kufanya mchango, because I have been watching your platforms, I know that is what you do. Nimeshindwa kurudisha hawa watu hapo, nataka wachangwe pesa utumiwe kwa till number yako because you want to benefit out of it. Wewe wachaneni na mimi kabisa. Kupeleka watu kazi na kufanya kuhakikisha wako deployed successfully is not a walk in the park. We face those challenges every single day, and I'm not the first agent to face these challenges. Mungekuwa mnaniripoti kama huwa na block watu, kama huwa sichukui simu zao. Imagine hata unatumia mtu 4500 in a week, alafu unakuja hapo kusema nilikuwa nawatumia peanuts. Kama uko kwa kampuni unapewa 300 ya Qatar in a month, that is 10,000. Utumie mwezi mzima. I have given you 4500 in less than a week and you call it peanuts. Hiyo ni nini kama sio siasa mko nayo? Kimotho, nilikuona hapo ukisema vile mliuza shamba ndio uende kazi. Nikikumbuka ulikuwa umeshindwa kulipa commission, you traveled a week before your visa expired. You used to send 10,000, 7,000, 2,000 mpaka ukamaliza kulipa hiyo pesa. Huwezi sema ulipelekwa shule ukafail exam. Huwezi sema uliambiwa na ulikuwa ufanye exam ingine ukaambia kampuni you are not interested, ikakwambia then if you don't to be here, enda utafute kazi, ukipata letter of letter tukupatie no. So you cannot say that. I saw another guy that I know. He went in December. Alivyofika huko akachange goals. Akasema hataki kazi ya rider, anataka kazi ingine. Hiyo kazi ingine ulikuwa umeweka wapi na kugojea? The day sijui niamue tu nikuje kwa platform yangu, and by the way I address these issues, nitazi address kwangu. Nikuja na document zenu zote na videos zenu. Unatoka hapa as a rider, ukifika Qatar unaanza kusema hutaki hiyo kazi, you start changing goals, you want another one. Ilikuwa wapi inakungoja? Then unaenda unasema nimepata kazi, nipatieni ID. Ukapewa mpaka ID. Ukienda kwenye ulikuwa unaenda kikikuramba, unaanza kunirudishia mimi mzigo. Ukisemaga hapo ati your visa was cancelled ukiwa kwa airport. Don't, wacha kubeba watu ujinga. How did you manage to get an ID if your visa was cancelled? Sasa mnaanza kutafutilia mpaka watu walienda 1940 wakuje wa raise to allegations hapo, sijui mimi nilifika nilikaa 2 months bila sijapata kazi. Yes, and we were aware and we went through the process together. Mnakuja hapo kuplay audio zingine ati cause niliambia mtu arudi nyumbani kama amemiss home. Uli play back yenye ilikuwa imefanya tufikishane hapo because we were having a conversation. Unanitumia na kutumia, we were talking. Ama unakuja tu kuplay yenye inakufavor. Nonsense. Enough is enough. If I'm doing human trafficking, let the National Employment Authority tell me that I'm doing the wrong thing, but not you. I'm not answerable to bloggers. Mimi natafutia watu kazi. Wewe unafanyanga nini? Kubomoa kwenye tumejenga. Mumeishi hapo kubomoa biashara za watu. Sasa mshaona tena hii kubomoa inaenda kuisha cause mtakuwa mshamaliza kuzunguka agents wote, sasa unaanza kufungua website. Kama unataka kukua agent, welcome to the industry. Ni kubwa, we have more than 10,000 na sisi na magira nyeki, utapata yako pia. Muachane na mimi kabisa. Enough is enough. Our office is open every day. Naona watu wengine hapo, mtu akikuja kusema ati tuko na pesa yake mwaka mzima, why don't you come to the office and ask for your money? Unaenda kuuliza blogger atakurudishia? Niambie hiyo ni nini kama sio kuniharibia jina bure? If you have any issue, this office is open every single day. So stop gaslighting people, telling them to come and occupy my office. Enda ufungue yako pia.